Na mtazamaji, siku ya leo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuomba viongozi kutoka mrengo wa Azimio la Umoja waweze kuacha dhuluma kwa viongozi walioko katika serikali ya Kenya Kwanza. Baadhi ya viongozi hawa ni Kimani Ichung'wah pamoja na Ndindi Nyoro kuhusiana na tukio ambalo liliweza kutokea siku ya Jumatatu, kipindi ambapo kuliweza kuwa na maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Nafasi hiyo iliweza kutumiwa na vijana wasiojulikana kuvamia katika boma ama shamba la rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kusababisha hasara ya mamilioni katika shamba hilo. Pia naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kugusia kuhusu maandamano yanayotarajiwa kufanyika siku ya kesho ambayo yataweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na baadhi ya viongozi wakuu walioko katika mrengo wa Azimio la Umoja. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kutokana na tukio ambalo liliweza kutokea katika shamba la rais mstaafu Uhuru Kenyatta, idadi kubwa ya watu waliweza kuamini kwamba ni viongozi hawa wawili kutoka eneo la Mount Kenya ndio waliweza kuhusika na tukio hilo siku ya Jumatatu. Na mtazamaji, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuzua utata kutokana na kauli hii alipofahamisha Wakenya kwamba waweze kuachana na Kimani Ichung'wah pamoja na Ndindi Nyoro pekee. Ukitaka kujua sisi ni akina nani, muulize Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na pia aliweza kuendelea kusema kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ana historia kusababisha Wakenya waweze kuwa na kutoelewana kutokana na maandamano anayoendelea kuyapanga. Je, mtazamaji, maandamano yanayotarajiwa kufanyika siku ya kesho, je, yataweza kufanyika? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.